Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu rabbuhu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-kafirun walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, ndugu zangu katika imani, leo nikilijibu swali la mwanafunzi wangu, ni upi Uislamu sahihi katika makundi yote ambayo yanapatikana katika Waislamu? Nikionelea swali hili nisimjibu mwanafunzi pekee, bali nifanye kama darsa ili Waislamu wote wawe ni wenye kunufaika. Tunauliza, ma huwa alislamu as-sahih? Ni upi Uislamu ambao ni sahihi? Na kwa nini tulichague maudhui hii? Tumechagua maudhui hii kwa umuhimu mkubwa na kwa vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotundika mafanikio yetu katika ulimwengu na kesho akhira ni kupitia dini hii ya Kiislamu. Allah anasema katika Qur'ani, waman yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, yoyote atakayefuata dini isiyokuwa ya Kiislamu, mtu huyu hatukubaliwa matendo yake, na pia vile vile kesho akhira atakuwa ni miongoni mwa watu waliopata hasara. Tukuonelea kwamba ni huruma kwa umma na ni kuwasikitikia watu, laiti kama tutawabainishia Uislamu sahihi katika ulimwengu wao ili waishi na wapitie katika njia hiyo ya dini ya Kiislamu kwa mafundisho ambayo ni sahihi. Pia sababu ya pili ni kwamba katika Uislamu kuna makundi mengi na yote yakijinasibisha na Uislamu, na haiwezi kuwa ya kwamba makundi yote yatakuwa katika haki, bali ni kundi moja pekee ambalo litakuwa limesimama katika haki na limesimama katika ukweli, kama alivyoishiria Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi maarufu akisema, wasataftariku ummati ala 73 firqa, ya kwamba umma wangu huu utagawanyika makundi 73, kulluha fi nnari illa wahida, makundi yote yataingia motoni isipokuwa kundi moja pekee. Wanavyuoni wanatueleza kwamba makundi haya 73 yote ni makundi ambayo ni ya Kiislamu, ni watu ambao wanajinasibisha na Uislamu, lakini kundi moja pekee ndio litaingia peponi. Hii ni ishara ya kwamba katika makundi ya Uislamu yako makundi ya haki au liko kundi la haki, na pia vile vile yako makundi mengine ambao hayako katika haki. Hatutaki kutaja ni kundi lipi ambalo liko katika batili au liko katika ubaya, bali tutaishiria ni lipi kundi sahihi au ni upi Uislamu wa haki, ili Muislamu mwenye kusikia maneno haya matukufu, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala pia yajaze baraka ndani yake, apate mwelekeo katika maisha yake. Ndugu zangu katika imani, bila shaka Uislamu huu umeletwa kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika umma wetu huu. Yeye ndiye mwalimu na yeye ndiye kiongozi na yeye ndiye wa kuigwa katika kila jambo ambalo tunalitenda, tupitie katika njia ambayo amepitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana imekuja katika hadithi ya Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu akieleza ya kwamba imetokezea siku miongoni mwa masiku Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa darsa. Darsa lile lilikuwa zito, lilikuwa limejaza hofu, mpaka masahaba wakaona ya kwamba tumwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam atupatie nasaha, kama ilivyokuja katika hadithi ya kwamba wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'idhatan baligha, alitupatia mawaidha Mtume wa Allah, mawaidha ambayo yalikuwa ni mazito, dharafat minha aluyun, ambayo ilipelekea machozi kutoka katika macho, alafu nyoyo zikaingia uoga na hofu, mpaka tukamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fausina ya Rasulullah, tuusie ewe Mtume wa Allah. Mtume akawahusia. Miongoni mwa mambo ambayo aliwahusia masahaba Akisema, fa innahu man ya'ish minkum fasayara iktilafan kathira, hakika atakayeishi muda mrefu katika nyinyi masahaba wangu, fasayara iktilafan kathira, ataona tofauti nyingi zimedhihirika katika umma wa Kiislamu. Lakini akatoa tiba na pia vile vile akatoa na dawa, akasema fa alaikum bisunnati, ni jukumu lenu nyie kushikamana na mwenendo wangu, wa sunnati alkhulafai arrashidina almahdiyin, na mwenendo wa masahaba ambao walikuwa ni masahaba waongofu. Afu akasema addu alaiha bin nawajid, shikeni kazananeni na mafundisho haya kuyakamata na magego ya meno, maana mkazane msije mkaachilia. Alafu akasema wa iyakum wa muhdathati lumur, na pia vile vile mjiepushe na mambo ya kuzuazua katika Uislamu. Fa inna kulla bid'atin dalala, katika kila ambalo limezuliwa basi ni upotofu. Hii ni hadithi inatupatia mwelekeo ya kwamba wakati tutakapoona makundi haya yamedhihirika katika Uislamu, tuna haki ya kurudi katika mafundisho sahihi na ni yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Kwa hiyo kuna njia mbili katika kuishi katika Uislamu, ili uwe katika haki, ili ubakie katika ukweli, ili usije ukabebwa na hamasa ukaenda katika makundi mabaya. Unatakiwa ubakie katika mafundisho. Ndio mwanachuoni mmoja akijiita Al-Barbahari ana maneno yake ambayo ameyazungumza katika kitabu chake Sharhu Sunna, akisema ukipata kauli yoyote kwa mwalimu au kwa mlinganizi, unatakiwa usiwe na haraka katika kuishika na kuifanyia kazi mpaka uangalie, je, msimamo huu ambao umezungumzwa masahaba waliishi na msimamo huu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafunza mafundisho hayo, ndipo hapo ushike mafundisho hayo, uishi katika Uislamu ambao una nur, uishi katika Uislamu ambao uko katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ni jukumu letu sisi kuishi kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni jukumu letu sisi kuishi kama walivyoishi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tazama Waislamu wa leo, makundi namna yalivyokuwa mengi, mpaka inafikia hadi Muislamu akimwona Muislamu mwenzio utembea katika ardhi, basi umpatia hukumu yeye kwamba si Muislamu yule, ana haki ya kusilimu. Kuna watu wanasilimishana sasa hivi katika ulimwengu au katika maeneo yetu kwa dhana tu ya kwamba huyu bado hajakuwa Muislamu, na ni Muislamu ambaye anaswali sala tano, khamsa salawati, ni Muislamu ambaye amejiweka katika shakli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini bado hurushiwa dhana ya kwamba bado hajapiga shahada, apige tena shahada. Huu ni msimamo ambao tukiuweka katika msimamo wa masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaupata kwamba ni msimamo wa kinyume. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, hadithi maarufu ambayo ni hadithi iko ndani ya kitabu cha Imam Bukhari, akisema khairun nasi qarni, watu bora ni karne yangu. Bimaana watu bora katika ulimwengu huu, umma huu, ummati Muhammad, basi ni karne ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema thumma alladhina yalunahum, kisha wale watakaofuatia karne ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma alladhina yalunahum, kisha wale watakaofuatia baada ya wale watakaofuatia karne ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hadithi ambayo inadhihirisha ubora wa masahaba, inadhihirisha ubora wa tabi'in, inadhihirisha ubora wa atba'i tabi'in. Hawa ndio watu ambao wanatakiwa waigwe, wafatwe, watu waishi namna walivyoishi wao, ili tubakie katika usalama katika dunia hii na pia vile vile tubakie usalama kesho akhira. Ziko dalili nyingi ambazo zinahofisha na kutia uoga ya kwamba wale ambao watakuwa wanazua katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kesho siku ya kiyama watafukuzwa katika puli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akiuliza, mbona mnawafukuza? Wakipigwa bakora na malaika, Mtume anasema ummati ummati, umma wangu umma wangu. Malaika wanamjibu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakiwaambia, wewe hujui yale ambayo walifanya hawa baada ya wewe kuondoka. Akiambiwa hivyo Mtume naye atasema bu'dan bu'da, basi wawe mbali na wao, wawe mbali. Hii ni dalili ya kwamba dini yetu ya Kiislamu inatakiwa ibebwe namna walivyobeba masahaba na ibebwe namna alivyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tukiutazama ulimwengu, ulimwengu umejawa na fitna, ulimwengu umejaa kila mahali fitna mbalimbali na vurugu. Lakini ukiangalia chanzo na ukisoma vitabu, ukifuatilizia akwali za wanachuoni, Arrabbaniyin ambao ni walezi wanaolea umma katika misingi sahihi, unapata waliowasha moto, waliovuruga, unapata ni watu ambao hawako katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tazama kama vile Libya sasa hivi iko, utazame Iraq. Hizi zote ni sehemu ambazo zimechafuliwa na watu wa hamasa, na hakika laiti kama watu wanafata mafundisho, hata kama utadhulumiwa, dhulma ambayo itapewa wewe haikufanyi utoke katika misingi ya Uislamu. Tumtazame Imamu Ahmad ibn Hanbal, ni katika wanachuoni wetu wakubwa, wanachuoni ambao wakijilazimisha na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika wanachuoni waliopata mtihani na kuadhibiwa na kufungwa magereza ni Imamu Ahmad ibn Hanbal, mpaka ikafikia hatua wale ambao wamemfunga wanafunzi wake wakaenda kumfata wakamuuliza, je, tuzushe fujo, tuandamane? Lakini Imam Ahmad alikuwa akiwahusia akiwaambia, ittaqullah fi dima'il muslimin, ittaqullah fi dima'il muslimin, mcheni Allah katika damu za Waislamu. Damu za Waislamu ni ghali mno. Pindi mtakapoandamana, serikali dhalimu, watu ambao hawajui misingi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wataleta uharibifu zaidi, na itakuwa chanzo ni nyinyi Waislamu mmesababisha. Kwa hiyo mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala na mbakie katika subra, na Allah ataleta nusra wakati watu watabakia katika ukweli. Huyu ni Imam Ahmad ibn Hanbal, na haina dalili ya kwamba alikuwa ametoka katika misingi yake au kurudi nyuma katika msimamo aliokuwa nao, la, bali imefikia hatua watu wanamwambia wamuue, uktuluhu, muweni, lakini yeye anabakia kusema kauli yake moja akisema, hatu dalila min alkitabi wa sunna, leteni dalili ima katika Qur'ani au katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana bado hakutaraja nyuma, kwa sababu yeye ile ni haki na msimamo wake ulikuwa ni mkweli, lakini akafanya subra katika misukosuko. Haya ndiyo mafundisho ambayo masahaba na wanachuoni waliokuja baada ya masahaba wakashika msimamo huu, na sisi Waislamu ili kuhifadhi Uislamu wetu usiingizwe dosari na watu wasiingie katika madhila, ni sisi Waislamu kufata mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukifata Uislamu ambao ulikuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, hapo ndio patakuwa na baraka, hapo ndio patakuwa na nur, na hapo ndio patakuwa na taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na si Uislamu mwingine isipokuwa ni kuishi ndani ya dalili, ni kuzunguka ndani ya dalili popote dalili itakapozunguka, kama anavyosema Sheikh Muhammad Nasiri Al-Albani rahimallahu rahmatan wasi'a, akisema naduru ma dalili haithu dara, tunazunguka na dalili popote itakapozunguka dalili, na sisi tutazunguka hapo. Kwa hiyo Waislamu watukufu, lazima sisi tujilazimu na kuishi katika mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani kuishi nje ya mafundisho haya ni halaka, ni maangamivu na ni hasara kubwa katika ulimwengu na kesho akhira. Tuitazame hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa amepita katika msikiti. Alipopita katika msikiti akaona mambo ambayo kwa mtazamo wa dhahiri ni kana kwamba ni taa, watu wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yale mambo akawa anashaka nayo. Akamfata mufti wa zama hizo ambaye alikuwa ni Abdullah ibn Mas'ud, akamwambia, nimeona mambo, watu wamekaa msikitini wakifanya tasbih, wakifanya tahlil, wakifanya takbiri, watu wakisema Allahu akbar, wakisema subhanallah, wakisema la ilaha illa Allah, ambao yote haya ni mambo ya kheri, lakini kwa mtazamo na picha ambayo ilikuwa wakifanya si mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Abdullah ibn Mas'ud akaenda haraka akasimama kuwanasihi ndugu zake na akawaambia maneno yanayofuata, akiwaambia ma asraa halakatakum, ni wepesi ulioje wa maangamivu yenu, mbona mwapotea haraka hivi? Alafu akawaashiria, haulai sahabatu nabiyikum mutawafirun, hawa ni masahaba wa mtume wenu, wamewazunguka ni wengi mno. Kwa nini mpotee na hali ya kuwa masahaba bado wako katika ulimwengu? Wa hadhihi thiyabuhu lam tabla, na hizi ni nguo zake mtume bado pia hazijaoza. Wa aniyatuhu lam tuksar, na vyombo vyake pia bado havijavunjika. Kwa nini watu wanaingia katika maangamivu kwa wepesi huu? Huu ni Abdullah ibn Mas'ud anawahusia na kuwanasihi ndugu zake Waislamu wameshika mambo ambayo hakuyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale mabwana wakasema, ya Aba Abdurrahman, e babake Abdurrahman, ma aradna illa alkhair, hatukukusudia isipokuwa ni khair. Sikiza maneno ya Abdullah ibn Mas'ud namna alivyowajibu, akawaambia, fakam min muridin lilkhairi lan yusibahu, ni wangapi ambao wanakusudia kupata kheri lakini hawaipati kheri kama ile.
Bimaana kheri ni ile ambayo itakuwa katika misingi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na itakuwa katika misingi madhubuti ambayo si misingi mingine, ni misingi ambayo wamefata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nataka nitoe kauli mbili na hadithi moja nifunge darasa hii. Dalili za wanachuoni ya kama masahaba wana haki ya kufuatwa. Mmoja katika wanachuoni ni mwanachuoni Abul Hamid Al-Ghazali rahimallah, katika kitabu chake Iljamul Awam an Ilmi al-Kalam, ana maneno yake anasema: i'lam, jua, anna al-haqqa as-sariha, ya kwamba haki ambayo iko wazi. Anasema haki ambayo iko wazi, la miraa fi, ambayo haina malumbano wala mjadala ndani yake. Anasema inda ahli al-basairi, tena kwa wasomi, anasema huwa madhhabu salafi, ni madhhabu salaf, bimaana madhhabu as-sahaba wat-tabi'in, yule mfumo na mwenendo waliofuata masahaba na tabi'in. Huyu ni mmoja katika wanachuoni amekwenda kusarihisha maneno kama haya. Mmoja katika mwanachuoni aliyezungumza maneno mfano wa haya ni mwanachuoni Ibn Taymiyyah rahimallah katika Majmu'ul Fatawa akisema, fa inna madhhab as-salafi, hakika madhhabu ya salafi ya masahaba, la yakunu illa haqa, haiwi isipokuwa ni haki. Bimaana msimamo na mwenendo wa masahaba haiwi isipokuwa ni haki. Hizi ni dalili ambazo ni za wanachuoni au maneno ya wanachuoni ambayo yanathibitisha kwamba maswahaba walikuwa katika msingi sahihi. Dalili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni hadithi imekuja katika Sahihi Muslim, hadithi maarufu, akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hiyo, baada ya kusimulia Abu Burida akiswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam swala ya magharibi. Alipomaliza kuswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam swala ya magharibi, akawaambia wenziwe, lau tutasubiri tuswali naye Mtume sallallahu alaihi wasallam swala ya isha. Wakakaa Abu Burda na wenzake wakakaa pale kusubiri swala ya isha. Mtume alipotoka akawapata pale Abu Burda na wenziwe, akawauliza, maziltum hahuna, bado mko hapa nyie? Akasema naam, ndiyo, tunasubiri kuswali na wewe swala ya isha. Mtume akawaambia, asabtum, mmepata. Hivyo ndivyo inatakiwa. Haya ni mapenzi masahaba jinsi walivyokuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipoambiwa vile, farafaa rasahu ila samaa, akanyanyua kichwa chake Rasulullah mbinguni, akawaambia masahaba, an-nujumu amanata lis-samai, ile zile nyota mnazoziona ni amani kwa mbingu. Amana, Imamu Nawawi anaifasiri neno hili amana, anasema al-amnu wal-amanu wa amana bimaana, anasema al-amnu amani, wal-aman wa amana ni maana moja, bimaana amani. Kwa hiyo zile nyota an-nujum amanatu lis-samaa, zile nyota ni amani ya mbingu, bimaana maadamu nyota ziko katika mbingu, basi mbingu itabakia salama. Fa idha dhahabat an-nujum, lakini nyota pindi zitakapoondoka, pia vile vile hata samaa ma tuadu, kitajia mbingu kile ambacho kimeahidiwa. Bimaana nyota ikiondoka, zikiondoka na mbingu nao pia itaondoka, ambao hii ni siku ya Kiyama. Alafu akasema wa ana amanatu li ashabi, na mimi Rasulullah ni amani kwa masahaba wangu. Fa idha dhahabtu, pindi nitakapofariki na kuondoka, ata ashabi ma yuadun, itawajia masahaba yale walioahidiwa. Ni yapi yaliyoahidiwa masahaba? Bimaana akiondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam zitadhihirika fitna kwa masahaba, kama vile kuuliwa kwa Uthman ibn Affan. Aliuliwa na Waislamu ambao wanajinasibisha na Uislamu, lakini wakamuua sahaba aliyebashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ndizo fitna ambazo zilikuwa zinakusudiwa. Alafu akasema wa idha dhahaba ashabi, na pia vile vile masahaba wangu wakiondoka, ata ummati ma tuadun, pia vile vile umma wangu utajiwa na yale yaliyoahidiwa, bimaana dhuhuri libid'i walfitani almudhilla, kudhihirika bid'a na fitna ambazo zinapoteza. Ndugu zangu katika imani, nataka kumalizia kuzungumza maneno ya Sheikh Ahmad ibn Muhammad As-Sadiqi An-Najjar akizungumzia hadithi hii ili iwe ndiyo mwisho wa darasa yetu. Anasema kama anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qaranahum bin-nujum, kama vile vile mtume alivyoweka pamoja masahaba na nyota. Anasema ina maana gani?
Anasema lianna Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah subhanahu wa taala jaala nujuma zinata lisamaa, alifanya nyota kuwa ni pambo la mbingu, na pia vile vile wa alamatin yuhtada biha, na pia akafanya nyota kuwa ni alama, watu wanaongoka, wanapata njia za kutokea katika kupotea kupitia nyota. Alafu akasema warujuman lishayatin, na pia ni vimondo upiga mashetani zile nyota. Anasema vile vile wakadhalika sahaba, hivyo hivyo ndivyo masahaba. Fabiliktidai bihim, kule kuwafata masahaba, najatu min bid'i shahawati wa shubuhati, ni usalama wa kusalimika na uzushi wa shahwa na shubha ambazo zinaenezwa katika umma na watu ambao wanakusudia ubaya katika Uislamu. Wakadhalika karanahum bihi, na pia vile vile amekwenda kuambatanisha na hizi nyota hawa masahaba. Kwa sababu gani? Wa hadha mimma yadullu, na hili bila shaka linajulisha na kuonyesha ala uluwi qadrihim wa rif'ati darajatihim, juu ya kwamba daraja yao ni kubwa mno, ni watu watukufu, ni watu ambao watu wanatakiwa wawaige na watu wafuate mwenendo kama huu. Ndugu zangu katika imani, ni mengi ya kuyazungumza, lakini kwa muda naomba nikomee hapa na niseme kwa ufupi ya kwamba tufate njia ambayo ni ya masahaba, tufate mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia fahamu zao. Nikifahamu mimi, mwingine atafahamu kivingine, lakini mimi na wewe na mwingine na mwingine wafahamu jinsi walivyofahamu masahaba, bila shaka umma utabakia katika umoja, na huku kugawanyana kutakuwa kunapungua kama hakutomalizika, bali kutakuwa kunapungua, na kupungua kwake pia zitabakia zile tofauti ambazo hatuwezi kujenga chuki kati yetu Waislamu, bali tunaweza kuelewana na zikawa ni tofauti ambazo sizo kubwa. Kwa hiyo tufate mwenendo wa masahaba ili tufanikiwe. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. Hii ni aya ambayo inadhihirisha umuhimu wa masahaba, na nimependa nikomee na aya hii kwa sababu ni aya ambayo bila shaka kila mmoja akisoma, akirudi katika kutub ahli tafsiri, atapata tafsiri za wanachuoni namna walivyosema umuhimu wa masahaba na umuhimu wa kuwafuata masahaba. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.